Another beautiful moment, another beautiful day. Mimi naitwa Chris Favors na hii ni IG Live nyingine tena. You already know, tulipotea kwa muda kidogo mimi na mwanangu Esco, na Esco atakuja hapa baadaye kwa sababu nimemwacha kidogo anaandaa list ya wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia show wakati wote kupitia IG Live hapa SNS. Lakini tunachotakiwa kufahamu kwa sasa, ungana na sisi kwa sababu leo tuna vitu fulani kidogo vya moto sana. Tumeandaa story fulani za moto sana, nataka kushare nawe mwana SNS. Esco, whatever you are man, nakuhitaji hapa mara moja. And by the way, wakati Esco anaingia hapa, naomba nikufahamisha kwamba uende pale Debi Mitumba Classic.
Umetoa kibali mimi cha kukaa hapa.
Ngoja malizana na Debi kwanza.
Au sio?
Tulipe bili kwanza, au sio?
Haina noma mzee baba.
Debi Mitumba Classic ambao wako pale Victoria, and then sogea pale kwa ajili ya kupata pamba zako kali kabisa upendeze kama tulivyodamshi mimi na Esco. By the way, sisi tunavalishwa na Debi Mitumba Classic ambao wako pale Victoria, barabara ya Kairuki. Esco, niambie mzee.
Yes, tuko vizuri kabisa, tuko vizuri kabisa na ndugu yangu hapa Chris, lakini pia tunafahamu show ya IG, tuko na wadau na familia ambao kila siku wanakuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show. So show ya IG peke yao, lakini wako kila siku kwenye show zote ambazo hapa SNS ina happen. Chris na watu wengi sana ambao wamekuwa ni wadau ambao wana support show.
Go ahead son.
Naomba nikusomee mmoja baada ya mwingine. Ninaye hapa anaitwa Asnati Asnati, heshima kwako. Ninaye Saumu Athumani, lakini pia ninaye Fadhili Jumbe, Farida ya Haya na kuona, ninaye pia Mariam Kaaya, ninaye Kuluthumu Mbega Kulu, unampenda sana Chris wewe.
Big shout out kwako. Big shout out sana kwake.
Yeah, yes, lakini pia ninaye King O, noma sana, Kasim Thomas, lakini pia ninaye Olmeraki, lakini pia Mohamed Idi nimekuona, Daudi Simingwa nimekuona, Zero Hero noma sana, Jabi Chaponda nimekuona, Saumu Hassani, Salma Hoffmani, naye pia Lilian Jeremia, yeah, kama hao wengine wengi zaidi.
Au sio? Safi. Hiyo ni list ambayo Esco huwa anapita nayo mara zote. Sasa hivi atakuwa anawataja sana hapa, au sio? Kazi yake itakuwa ni kubwa ni hiyo sana kuleta zile idadi za at least tunawataja watu wachache ambao wanafuatilia show kila wakati. Tunaamini kuna watu wengi ambao wanafuatilia show, lakini at least tutakuwa tunajitahidi kuwataja kadri inavyowezekana. Esco, ulikuwa unaumwa na mimi nilikuwa naumwa. Unajisikiaje sasa hivi mzee?
Yes, mimi niko fresh, ilikuwa na matonsi hapa kidogo. Unajua issue ya juzi ya Koma concert, tukatoka pale tukaja pale Mlimani City kwenye uzinduzi wa filamu ya Duma. Yeah, kwa hiyo basi kazi ilikuwa ni nyingi sana mpaka ikatokea kupelekea kuugua mafua. Ndugu yangu hapa Chris naye alikuwa na mafua, lakini ziko sababu nyingi sana ambazo zinapelekea huyu jamaa kuugua mafua. Nyumbani kwao Duma kuna kiona cha chokaa.
Sababu gani? Hebu acha kunichorea, tulia.
Alafu sometimes kwenye moja anakwenda pale anapiga daiwaka kidogo, piga kazi pale, maisha yanakuwa na fresh, au sio?
Achana na tulia, tulia mdogo wangu. Oh yeah.
Yes.
I know, hii ni IG Live and of course leo tuna story kutoka kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu siku ya jana Esco tumeshuhudia jana ilikuwa ni birthday ya Romy Jons, na kama unavyofahamu tena Wasafi inapotokea party kama hizo hapo waga anatoa support kwa 100%. Unajua zile member yote wa Wasafi wanapokuwa na event, whether ni birthday au ni harusi au nini, basi Wasafi waga anatoa support kwa 100%.
Sijakuona Chris pale.
Yeah, of course jana sinjua nilikuwa la mada kidogo, tulikuwa na Steve Nyerere kidogo.
Yeah, lakini baadhi ya watu niliwaona, yeah, washikaji nini, watu wengi walifika pale kutoa support kwa Romy Jons na Diamond mwenyewe pia na mashabiki kibao wa music, lakini pia baadhi ya mastaa walifika pale kutoa support kwa mshikaji. Kwa hiyo ni show ambayo ilikuwa kubwa na ya kibabe. Kama ulitembelea Instagram jana mpaka leo asubuhi hadi mchana, picha nyingi ilikuwa ni kuhusu Diamond Platnumz, Romy Jons, WCB, yani ilikuwa ni hivyo yani.
Very true.
Kwa hiyo ni show ambayo ilikuwa kubwa kwa siku ya jana kwa kweli, kwa watu ambao wanafuatilia muziki huu. Yep.
Sasa nikufahamishe, baada ya tukio la jana lile kumalizika, Diamond leo ameweka comment ambayo watu wameitafsiri kama ni tusi kwa Zari na Hamisa Mobetto. Na hii ni baada ya ile page ya Wasafi wenyewe ya Instagram kuweka post ya Diamond akiwa siku ya jana kwenye ile party ya Romy Jons, na kuna mtu anaitwa
Ngoja kwanza. Umesema watu wametafsiri kama ni tusi kwa nani?
tusi kwa Zari na Hamisa, watu na mashabiki inamaanisha.
Watu. Unajua kitu kimoja ambacho nakiona mimi hapa.
By the way, hata wewe ukiangalia comment ni tusi kwa Zari na Hamisa straight.
Yeah, ni kweli unaweza kuhisi ni tusi kwa Zari na Hamisa. Unanipata vizuri Chris? Lakini mara nyingi mtu ambaye anatafsiri ndio mwenye shida, unajua. Diamond alivaa kikuku alafu watu wakasema da jamaa kazingua sana. Ila kwa yeye alipokuja kutoa maelezo akasema mtu ambaye anavaa hana shida, anakuwa na maana yake kichwani. Lakini mtafsiri ndio mwenye shida. Kwa hiyo akasema watu wanahisi kwamba Diamond amemdisi Zari au Hamisa, lakini ukimuuliza Diamond Platnumz akwambia kwamba hapana, mimi na maana yangu ni hii nyingine tofauti.
Ngoja nisome comment alafu mtazamaji wa SNS ataelewa nini tunamaanisha, au sio?
Yeah.
Kuna jamaa anaitwa Ani Mali Kitonga. Unaona alicomment kwenye page ya Wasafi official, hii Instagram page ya Wasafi. Baada ya kuona ile post ambayo Wasafi waliposti ikimuonesha Diamond alikuwa anacheza wimbo wake wa Jibebe, lakini pembeni alikuwa na Romy Jons, kuna bodyguards walikuwa kwa nyuma na nini.
Yeah.
Alafu yani walikuwa design kama wanaume watupu. Huyu jamaa akasema Leo ana adabu, akampigia makofi, akaweka emoji za kupiga makofi. Hashikani shikani, akasema hashikani shikani na mademu. Unaelewa? You are now maturing. Akammention Diamond Platnumz, big up yourself. Narudia comment ya huyu jamaa.
Alafu na mimi nitasoma Diamond, au sio?
Sawa.
Yeah.
Narudia comment ya huyu jamaa, anasema hivi. Leo ana adabu, akaweka emoji za kupiga makofi.
Ndio.
Hashikani shikani na mademu. You are now maturing.
Yeah.
Akammention Diamond Platnumz. Akamalizia kwa kusema big up yourself. Twende kwa Diamond, akajibu nini Diamond?
Okay, bwana, naomba nikusomea ambacho Diamond Platnumz alikijibu pale baada ya jamaa kucomment huyo. Diamond alisema kushikana na mademu ni sehemu ya kazi yangu. Alafu akasema iliyofanya kila demu niliyokuwa naye ajue hivyo. Usifikiri nitaacha leo wala kesho. Na hakuna mwanamke wa kunifanya niliache hilo. Ni sehemu ya kazi yangu na siwezi acha kwa sababu ya kima mmoja kaongea. Wakati yeye mwenyewe kilichomleta kwangu ni hapa nigeuza au niseme fresh.
Nyosha kama ilivyo mzee, kama inawezekana.
Yes, nasema wakati yeye mwenyewe kilichomleta kwangu ni nyege. Baada ya kuona hizo clip hizo nini hizo club za mimi kushikana na hao mademu. Umeona? Kwa hiyo I say maneno makali sana jamaa katumia haya mwanangu.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba tukirudia hicho alichosema kwamba kilichomleta kwangu ni genye, au sio?
Ni genye.
Baada ya kuona hizo clip za mimi kushikana na hao mamanzi au mademu, au sio?
Mademu ya. Kwa hiyo baada ya hao mademu kuona Mondi anashikana na mamanzi wale, wakaamua na wao kujipeleka. Hao ndo amaanisha nini? Sema maana
Ndio watu wengi wanachokitafsiri, kwa sababu hapa inaonekana ilikuwa ni anachokimaanisha kwamba hao wewe unanidisi mimi kwamba leo nashikana na wanawake na wadada na nini, ushaelewa? Wakati hao wanaonifuata mimi Diamond ambao nimepita nao walinipenda hivyo hivyo na genye zao ndo ziliwaleta kwangu, ushaelewa? Na walikuwa wanaona hizo clip za mimi nikiwa nashikana na mademu, ndio maana wakanikubali hivyo hivyo, na genye zao ndo ziliwasukuma zaidi kuja kwangu, ushaelewa?
tuseme wao wanagenye hao kwenda kwa Mondi hao, au sio?
Ndo ilivyo, sio unaweza kiongea.
Diamond hakuwa na Hamisa na Zari peke yake, unajua ni mademu wengi sana unajua. Lakini kwa nini mashabiki wanakuwa Mondi akitupa disco kwa mademu wanakuwa na mention Zari na Hamisa, wale wengine wanawaacha kwa sababu gani?
Basi tuseme ni diss kwa exes wake wote.
Yeah, kwa sababu ukisema Mondi na ni Zari na Hamisa unawaacha wengine kama nani vile?
Very true. Unajua kwa nini watu wanamtaja Zari na Hamisa? Ni watu ambao wameachana na Diamond lakini wanaonekana kama hawajaachana. Still bado ile unakuta kuna some moments wanashare na nini.
Bado
Kwa mfano unavyoona kwenye birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto, Diamond alienda, walifanyia pale Wasafi headquarters.
ndio. Yeah.
Lakini vile vile kwa Zari anaenda. So watu wanajaribu kuconnect Zari na Hamisa kwa sababu ni watu ambao bado wapo karibu na Diamond.
Vipi kuhusu Wema Sepetu?
Unaelewa?
Maana pia kumetambaa clip ambayo wako pamoja. Kwa hiyo pia labda genye zilimpeleka kwa Mondi au sio?
Kwa hiyo genye zimempeleka Sepetu.
Vipi kuhusu nani?
I don't know man.
Vipi kuhusu nani yule Penny zilimpeleka pia genye mwenyewe.
Penny
Sio kwamba yeye mwenyewe Mondi.
mheshimiwa pia
Kwa hiyo kwa maana hii tuseme kwamba mademu ndio wanakwenda wenyewe kwa Mondi, sio wanawafuata au?
tusi kubwa sana. By the way, kuna mtu yameisha bwana mheshimiwa sana nao. By the way, kuna mtu alimfuata Zari kwenye page ya Zari.
Sasa chama siara serious.
Yeah, amemfuata mtu kwenye page ya Zari. Yaani kuna mtu baada ya kuona kile kinachoendelea Zari, kuna picha aliposti. Zari,
Mimi watu siwataki, watu ni hatari, ni hatari sana hizi, watu ni hatari.
sasa ngoja nikusomee, au sio? Huyu jamaa alienda kwenye page ya Zari. Zari alikuwa ameposti picha tu ya kawaida, usielewa.
Yeah.
Akaweka caption, baby let's choose. Amesema let's close, kama masaa matatu yamepita.
Ameposti muda huu masaa machache.
Let's close deals this weekend.
Yeah.
Then later let's have a champagne na nini, au sio? Champagne campaign. Akammention huyu jamaa anaitwa Zod nini sijui, simjui huyu jamaa.
Yeah.
Lakini kuna jamaa akaja kucomment kwenye page ya Zari. Akasema ila Zari alikuja tu, inaonekana ni shabiki tu.
Ni timu Zari eh? Ah, shabiki tu ya.
Baada ya kuona kile ambacho Diamond amekizungumza asubuhi kabisa kucomment kwenye page ya Wasafi.
Unaitwa Jaji_Idris. Yeah. Anaitwa hivyo ya.
Akawa kama anamshauri Zari, akasemaje? Zari, you need to put Diamond in his place cause he always thought you are in his shoe size. Ushaelewa size ya kiatu.
Yeah.
He called you Kima.
Yeah.
Genye ndo zimekupeleka cause hutaki low life. Publicity yake. Unaelewa? Ameunganisha, lakini anaona itakao kusema kwamba hutaki low life, publicity yake. Not for this extent my. Akammention Zari the Bosslady.
Kona akamsanua kabisa Zari moja kwa moja kwenye ukurasa wake.
Yule jamaa akamfuata Zari kumuelezea kile, yani it's like kama achana na Diamond kama unajua zile Diamond anamchukulia poa, yani kama anamudu sana Zari, so anaweza kufanya chochote kile, unaelewa zile.
Yeah. Unajua mashabiki wanakuwa wanaangalia ambacho anakifanya Nasibu ama Diamond Platnumz ambacho ana comment afu anakuwa anawalenga moja kwa moja kina Zari, kina Hamisa. So kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wa Zari, ni mashabiki wa Hamisa, unajua ni mashabiki wa labda wa Wema. Kwa Mondi anapokuwa labda anapiga mishale kwa wale mabinti, Wale mashabiki unajua wanakuwa sometimes wajisikie fresh. Hata wewe Chris kama ni shabiki wa mtu fulani, ukiona mtu wako labda mtu anamtupia mishale mtandaoni, unajua zile lazima uende kwa comment, bwana vipi, bwana anazingua. Kwa hiyo mimi nadhani mshikaji jaji _Idris kimemuuma sana ambacho Mondi amekiandika kumjibu huyo shabiki kwenye post yake ile.
Lakini Zari naye kajibu comment ya mshikaji.
Amesemaje?
Zari akamjibu jamaa akasema, "So, am I supposed to react to that?" Akauliza, ameweka question mark. No.
Yaani kama kuuliza fulani.
No babies, I'm better than that.
Ya, kweli. Unajua akamuuliza.
Am I supposed to react to that? Akamuuliza, no babies, I'm better than that. Au sio?
Ambacho na yeah.
Hii anaonyesha jinsi gani Zari kakua. Ushaelewa, kuna vitu vingine sio kila kitu lazima ureact, unajua ni vitu ambavyo nonsense issues, unajua.
Kweli ni kweli. Unajua Chris pia sometimes kuwa na busara kwenye kutoa maamuzi mtandaoni ni cha msingi sana. Maana ukitumia vibaya mitandao ya kijamii mzee, unaweza ukaposti kitu kwa shida kwako. Mnanipata vizuri. Kwa hiyo ndio maana Zara kama kutumia kama busara fulani hivi kulipotezea.
And by the way, issue Zari haimuhusu kwa sababu ashamtandika jamaa kashakula ua jeusi, si ndio?
Yeah.
So
Lakini mzee juzi ile walikuwa wako wote pale afu wanacheza nini, nikatembea clip kwamba Zari na Mondi wamerudiana.
sisi unyama tu ule bado analeta heshima kwa sababu ni mzazi mwenzake.
Uliziona zile? Hebu ngojea bwana Chris, hebu tuongee kiutu uzima mimi na wewe bwana. Kwa mfano Mondi akaenda pale South, umeona kwa Zari pale mjengoni, umeona wakawa wawili, mjengo mkubwa unajua ule. Akaa pale labda siku tatu, siku nne, itakuwa kama hivyo, atakaa tu kama vile marafiki.
Sasa kuna vyumba vingi unaweza Diamond akalala chumba kingine au kuna chumba kimoja cha kulala.
Hawezi kunyapia nyapia mshikaji ile.
Majibu ya Salam jana anauliza kuhusu kwanza umeona interview ya Salam jana?
Hawezi kunyata usiku. Ya, sikucheki.
Basi tafuta uone majibu yalikuwa anajibu waandishi habari siku jana.
Au sio? Mimi usiku yangu naweza kanyata unajua usiku kwenda kugonga.
By the way, mimi naona Zari ni mtu fulani ambaye yuko very smart. Ushaelewa?
Yeah.
Sidhani kama anaweza kalagaika kijinga hivyo. Ushaelewa?
Ile to Bin Laden.
Binin.
Sharkani.
Simba. I don't know man, anything can happen kwa sababu wale ni wazazi na wanajuana vizuri. So wanajua, kila mtu anajua weakness za mwenzake, au sio?
Yeah, ni kweli tuachie wenyewe bwana, au sio?
By the way, sisi tumetafsiri hivyo tulivyoona.
Wenyewe.
Mashabiki wanatafsiri kwamba alichokiposti Diamond ni tusi kwa ma-exes wake wote.
Ni
Ushaelewa? Wewe una mtazamo gani? Unaweza kushuka kwenye comment hapo. And then guys, msisahau kwamba msimu huu wa IG Live hii bwana Escort nilishasema tunaanza kutoa voucher.
Ngoja kwanza, ngoja.
Ningoje nini tena?
Ngoja kwanza. Licha ya vocha, unajua zile sio vocha pekee, tumesema hivi, yani hii usiite vocha, tuseme zawadi kwa wanafamilia wa IG. Zawadi gani sasa? Umeona ni mavocha. Unajua zile ni mavocha kwa wale ambao mashabiki ambao kila siku wako na sisi, wana comment, umeona wako na sisi kuanzia mwanzo wa show kila siku. Kwanza tumeanza kipindi kile mpaka leo.
Yeah.
Umeona, lakini issue ni moja Chris, kwa wadau wetu. Issue ni moja. Utuambie ni mtandao gani ambao unahisi wewe una kasi. Umeona? Una ofa kubwa, bando kubwa sana, ili sisi tuutumie kukupa wewe zawadi hiyo ya vocha, mtazamaji wetu.
Yaani angusha kwenye comment hapo, na kwa wale ambao mko Instagram hii tutaweka kwenye ukurasa wetu wa Simulizi na Sauti pale, and then una mention hao watu ambao mtandao ambao unafikiri wewe utakuwa na kasi ambao tutakapoanza kutoa vocha baadaye, kwa sababu nataka tutoe vocha za mtandao huu mmoja, au sio?
Yeah. Moja, yes.
So nyie mtushauri.
Kama ni A weka B, kama ni B weka B, kama ni C C au D D. Tutaangalia ni mtandao gani ambao umeongoza kwa kupata kura nyingi. Sisi tutautumia huo huo kutoa vocha kila kwenye show, yani hivyo yani.
Yes.
Kila kwenye show. Kwa hiyo kazi inabaki kuwa kwenu wadau.
Au sio?
Tupige maoni yako. Yep.
You already know. Ilikuwa ni IG Live and of course mimi naitwa Chris Favors.
Yep, mimi naitwa Esco D, namaanisha Esco Donald Mr. Sauti Mtaji, man.
Pita pale kwa Debi Mitumba Classic, vaa upendeze, au sio? Udamshi kama tulivyodamshi sisi hapa leo. Nimekula kitu cha yellow, Esco kala rangi fulani, mixer gray, mixer blue na nini.
Huwezi tambua Bwana huyu jamaa kwanza ni wewe shabiki wa Yanga nini mzee?
Mimi sina timu yoyote Bongo mzee.
Au Brazil?
Bongo nashabikia timu gani? Sina timu Bongo, nashabikia Azam by the way.
Au sio? Yeah, mimi niko
Sina uhakika lakini nashabikia Azam.
nanio na ile itwaje ya na real ile Avocado ya mia Avocado FC.
Ah, Avocado.
Mimi shabiki wa na real kabisa, au sio? Avocado FC.
Todo shabiki wa Avocado afu namjua na really tu kama mchezaji.
Hamna, kuna sandungo pale.
Eh bwana, until next time, you already know, endelea kusalia SNS wakati wote kwa exclusive interviews, lakini vile vile IG Live nyingine zinakuja, au sio? You already know.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.